Yangu Ustaz Shafi, tukiendelea kustafidi mambo mengi mengi ambayo Mungu kamjalia. Na sasa hivi kwamba Ustaz Shafi, halaka tunazoenda mashallah, mimi kuna watu wamenitumia ujumbe kweli, wanasema sasa hivi kwamba wanaanza kuelewa na hii ni natija kubwa.
Yeah. Mashallah. Allah yaftah alaihim inshallah.
Amina inshallah, kwamba wanaanza kuelewa hata masalafi ni akina nani na mashia ni akina nani.
Naam.
Sasa ni mambo ambayo mdogo mdogo naamini inshallah Mungu anaweza akafungua.
Biidhnillah. Inshallah.
Sasa lakini leo tunajaribu kuangalia, sisi hatulinganii mtu katika madhhab, ila tunamtahadharisha mtu aweze kujua katika haya madhhabu yote aende, lakini kuna sehemu ambacho kikundi hakifai kwenda.
Naam. Naam. Naam, ndio.
Naamini ndio hivyo.
Ndio kabisa.
Sasa katika hilo tutaangalia leo, Ustaz Shafi utatufafanulia kwa sababu wewe ndo aalam, namna gani huyu mwanzilishi ambavyo alivyofanya hizi harakati kuua Waislamu wenzake. Kuna watu wanabisha kwamba aliua hakuua, na aliua Waislamu wenzake ilikuwaje?
Naam.
Mimi nitaishia hapo, lakini inshallah naamini unaweza kumfafanulia mtazamaji akaweza kujua, yani huyu mwanzilishi wa haya madhhabu ilikuwaje akaanza alafu alivyokuwa akiua Waislamu wenzake, ili watazamaji waweze kufahamu na athari ya haya madhhabu, kikundi sio madhhabu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suali lako Sheikh Ali ni suali ambalo kwamba ni mtambuka, suali ambalo kwamba lina mizizi mirefu na lina matawi mapana, na bifadlillahi katika durusi zetu na muhadharati zetu katika memba yangu hii, tushawahi kulitolea mihadhara mbalimbali ambayo kwamba katika mihadhara hiyo tulikuwa tunafunua vitabu kimoja kimoja, hapa umesema hivyo, hapa umesema hivi, na kulijibu swali.
Naam. Naam, naam, naam.
Nafikiri durusi zetu zinaonekana. Tushawahi kulijibu kwa namna hiyo, lakini nafikiri katika kikao hiki nitapenda tu nieleze zile nukta muhimu, kwa sababu kama mtu anataka ile kiurefu anaweza kurejea mihadhara yetu.
Naam.
Naam. Ukisoma katika vitabu vinavyoeleza historia ya Najdi kama Ad-Durar Sania, ukisoma Tarikhu Najd, utaona vile mikono ya kikundi hiki ilivyotapakaa damu za Waislamu.
Hivyo haribu.
Naam, hiki ni kitu ambacho kwamba hakijifichi. Na subhanallah, hata ukisoma katika vitabu vya historia za, yani ambavyo kwamba wameandika wao pia, haya pia utayakuta
Lakini wao wanaita jihad.
wao wanaita jihadi. Naam, tutakuja huko kote. Kabla hatujaingia upande huo wa Muhammad bin Abdul Wahhab kuwaua Waislamu kwa jina la jihadi, yani subhanallah, kana yaqtulu almuslimina, kana yaqtulu ahla sunnati wal jamaa as-sufia, yaqtulu ahla sunnati bismi ahli sunna. Alikuwa akiwaua ahlu sunna kwa mwamvuli wa kuwatetea ahlu sunna.
Kuwaua Waislamu wenyewe.
Naam, si Waislamu peke yake, sema na ahlu sunna. Naam, akiwaua ahlu sunna bismi ahli sunna, kwa mwamvuli wa ahlu sunna, lakini kwa mwamvuli wa ahlu sunna ambao kwamba ni mfinyu zaidi, ya kwamba ahlu sunna ni yeye peke yake na waliomuwafiki, asiyekuwa yeye sio katika ahlu sunna. Sasa kabla hajafikia huko, alifikishwa huko na rai zake na fikra zake, na ndio maana kila siku nasema hapa, kukosoa hizi rai si kitu cha kawaida na si kitu rahisi hivyo, yani si kitu kidogo hivyo wanavyofikiria watu, ni kitu kikubwa, kwa sababu kama tulivyosema katika vikao vingi, yale matendo maovu huwa yanatanguliwa na rai na fikra.
Naam.
Yani zile rai na fikra za mtu alizozibeba ndo huwa zinamtengenezea barabara na njia ya kufanya matendo mazuri au mabaya.
Naam, huwa ni rai na fikra. Mathalan, mimi sasa hivi nimevaa kanzu na mwaruma huu na kofia. Haya ndo muda wote utanikuta nimevaa hivi. Katika vikao vyote rasmi utanikuta nimevaa hivi. Lakini haya mavazi si asili yetu sisi Afrika, kwamba tuna asili huko ya kuvaa kanzu hizi na miaruma na, yani katika miji hii Sio asili, ni mambo ya kuja, si ndio?
Si asili yani.
Kitu gani kilichonifanya niishi hivi, niishi haya mavazi?
Fikra hizo.
Fikra nilizopewa. Kwa hivyo huwezi kuja kunitoa hapa. Si dini, dini haijasema mtu avae kanzu. Hakuna sunna ya kuvaa kanzu, wala hakuna sunna ya kuvaa mwaruma. Allahumma labda kinini? Kilemba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa amama. Hizi zote ni fikra. Lakini hapa maisha yanayoishi ni maisha ya kushika vitabu, ni maisha ya kufanya hivi. Haya yote ni fikra. Kwa hivyo haya yanayoishi ni matokeo ya fikra nilizofanya nini?
Hizo nazo.
Nilizopandikizwa kutoka mdogoni, kutoka mdogo. Ningepandikizwa fikra za suti, moja kwa moja ungenikuta sasa hivi nimevaa suti na bonge la tai limeteremka hapa.
Unavaa.
Fikra. Sasa hivi tunaishi kwa amani kwa sababu fikra. Kwa hivyo Muhammad bin Abdul Wahhab alianza na fikra za kuwakufurisha Waislamu. Alikuja na fikra za Uislamu mfinyu kweli kweli. Ndio hata ukisoma vile vijitabu vyake ambavyo kwamba visandwich, naitaga visandwich kwa sababu naam, sijui kitabu tauhidi, sijui matnu masail jahilia, sijui nini.
Vidogo vidogo hivi.
Zile vitabu zote ni tamhid, ni maandalizi ya kuwakufurisha Waislamu, ni maandalizi ya kujenga generation ambayo kwamba itakuwa ina chuki kubwa zaidi dhidi ya Waislamu wenzao wasiokuwa katika kundi lao.
Tuseme wao walikuwa kusudio lao ni kupambana na Waislamu wenzao.
Naam, Muhammad bin Abdul Wahhab hakuna katika historia kwamba alipigana na Myahudi wala alipigana na makafiri.
Yeye
Muhammad bin Wahhab historia yake yote
alikuwa anapigana na Waislamu wenzake.
na Waislamu,
Anawaua.
anawaua bismil Islam taban, kwa jina la Uislamu. Kwa hivyo baada ya Muhammad bin Abdul Wahhab kutengeneza hayo mazingira, ndo akatangaza rasmi sasa dawa yake kwamba ni hivi ni hivi, nyinyi haya mnayofanya ziyaratul qubur hii ni shirki, tawassul, haya ni masala ya kuomba masanamu. Shekhe, hata baadhi ya mawahabi mpaka wakafikia kusema kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sanamun yu'badu min dunillah.
Mawahabi
Naam, na kwenye vitabu vyao yako yameandikwa kwamba kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sanamu linaloabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu. Akhi, kaburi la Mtume waliita sanamu.
sanamu.
Angalia utovu wa nidhamu uliokuwa nao hawa mabwana. Kwa hivyo tawassul, na kwa mfano masala mengine, kwa mfano kama masala ya tawassul, ziyaratul qubur, haya si masala ya aqida kwanza, unajua haya ni masala kwenye vitabu vya fiqh, utakuta hapo katika mambo ya fiqh, si katika mambo ya aqida. Ziyaratul qubur, masala ya tawassul, haya tunayosoma kwenye vitabu vya fiqh, lakini wao waliingiza kwenye mlango wa aqida kusudi, kwa sababu unajua masala ya fiqh ni dhania, huwezi kumkufurisha mtu kwa kutofautiana nawe katika masala ya fiqh, lakini unajua masala ya aqida ni masail qat'iyya. Haki inakuwa ni moja tu kwenye aqida, hakuna haki mbili, basi musib mukhti faqat. Kwa hivyo masala hayo wakahamisha kutoka katika siyaki yake kifiqhi, wakaileta katika mlango wa aqida ili iwe rahisi kuwatoa watu katika Uislamu ala mujibihi. Ukisoma jamahirul muslimin wanakubali tawassul, jamahirul muslimin wanakubali kufunga ziara kwenda kulizuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wa sallam, lakini wao wakachagua rai shadh moja ya kiumbe anaitwa Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya kwamba ni haram kufunga safari kwenda kuizuru kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sikaweza kukusanya swala haifai.
haifai kwa sababu safari yako ni haram. Yani angalia watu hao walivyokuwa na jafaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia mioyo yao walivyokuwa migumu, haina mahaba kabisa, haina ruhania.
Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Namuona kiumbe cha kawaida.
Naam, wanasema basharun kalbashar. Sasa baada ya Ibn Abdul Wahhab kukufurisha Uislamu kwa sababu ya masaili kama haya ambayo kwamba rubama tunaweza kusema ni masail khilafia, kuna ikhtilaf baina ulama, tuseme hivyo, tuseme ni masail khilafia. Baada ya hapo sasa kila anayemkhalifu hapo sasa, kwa hivyo sasa akasema sisi nuridu an nujaddida alislam, tunataka tufanye upya Uislamu. Hii Uislamu uliokuwa nao ni ushirikina utupu.
Ni kile bado hata Uislamu hujaharibika, dola ya Kiislamu bado ipo.
Ad-Dawlatul Uthmania bado iko shekh,
Ndio anasema Uislamu umeharibika.
Hakuna Uislamu, ni shirki tupu. Kwa hivyo miji ya Maka kule ambapo kwamba sasa hivi Saudia, ile haitwi Saudia, ile ilikuwa inaitwa Hijaz. Maka na Madina ni Hijaz, na pale Maka ni sehemu, kuna sehemu ambapo kwamba ni haram, lakini sehemu nyingine yote ilikuwa ikiitwa Maka. Maka na Madina huitwa Hijaz, ilikuwa huitwa Ibn Saudia, bado haitwi hivyo. Lakini baada ya kuporwa na familia Ibn Saud ndio ikabadilishwa jina.
Ndio kusema
Ni baada ya kuporwa, Maka imeporwa na familia ya Ibn Saud. Sasa akaanza kuwafuata baadhi ya magavana wa daula pale kwamba muunge mkono yeye
katika zile harakati zake
za kuwapiga Waislamu vita. Wingi wakamkataa, ndo wakaenda akampata huyu kiumbe Ibn Saud,
wakaafikiana mawazo yao,
wakaafikiana fikra zao sasa, kwa sababu huyu Ibn Saud naye ilikuwa ni jicho ambalo kwamba lina tamaa ya madaraka, kwa sababu aliahidi kwamba, akamwambia bwana, sisi tukianza dawa wetu hao wote hao tutaua, tukienda kule mashambani kule mabedui yale bado haijui mambo ya dini, tukienda kuiambia ile ni shirki nini, tutapata grupu kubwa la nini la mabedui. Unajua majahili ndio huwa ni rahisi sana kuwasomba, si ndio?
sababu hawajui chochote.
Hawaelewi ndio. Na wao majahili mara nyingi hununuliwa kwa vitu vichache tu. Waambie tu bwana, nyinyi mkituunga mkono shehe, kila siku tutawapa kilo ya sukari hapa, kila mmoja tutampa kilo ya sukari. Tayari hicho kitu kikubwa sana kwake. Sah. Basi baada ya hapo walipowafikiana sasa na Ibn Saud, ndo wakaanza harakati sasa za jihadi sasa. Wakaenda kukusanya mibedui kule, wakaanza kuingia mji hadi mji, kuwaua Waislamu, kupora mali zao, kuhalalisha wanawake zao ni mateka wao, na kuwateka wanaume kama mateka.
Kupiga Waislamu
Muslimun habibi.
wa Kiislamu, na ambao sasa hivi mashehe wa siku hizi wa Kiwahabi wanaita ile ilikuwa ni jihadi.
Waita jihadi Maulana. Ndio uone jinsi zile fikra zao zilivyo na ile chuki yao ilivyokuwa kubwa kwa Waislamu wenzao. Sasa hivi yale vita ya Gaza ambapo kwamba ni baina almuslimina walkufar, ni vita Waislamu na makafiri, vita baina ya haki na batil, wasema si jihadi ile, si jihadi. Jihadi yao wao ni kupambana na Waislamu wenzao.
Na ndio maana tu yule kuna msomaji nasikia anaitwa sijui Mishari la Afasi yule,
Mishari al-Afasi, naam.
naye alikuwa anamuunga Trump mkono.
Naam, asema tunamuunga Trump mkono, ataipeleka Irani kuzimu.
Yaani tuseme ni mambo yao ndo asili yao.
Ndio uhalisia wao. Kwa hivyo usighurike na yule Mishari al-Afasi akiketi akisoma akilia sio nini, machozi ya unafiki shekhe. Yale shekhe ni machozi kama yale ya ndugu zake Yusuf.
Ni kama wale au kama wale walikuwa wanamuua Saidina Ali anakufa huko anamtaja Mungu, ndo mfano wao wale.
Naam, ndio mfano wao, machozi ya Khawarij yako hivyo. We jitu pasi na haya wala staha shekhe, unaweza kusema maneno kama haya katika hali kama hii? Naam, ndio uone uhalisia wale watu.
Tuseme Ustaz Shafi, katika muktadha kama huu tunachojifunza kwamba asili yao hawa watu ni kuwakufurisha Waislamu wenzao na kuwaua.
Naam.
Tuseme kama hata juzi ulisema kile kitabu kile kinaitwaje kile cha Saleh Al-Fauzani sijui
Kipi? Saleh Al-Fauzan
alichokisema kwamba wale wanaolingania Uislamu kafiri kwenda kwenye
kwenye Uislamu asema hawa wanawali hiki hapa, subhanallah. Hiki hapa.
wanaolingania kwenye ukafiri kwenda katika ukafiri,
Kinaitwa I'anatul Mustafid bi sharhi kitab at-Tauhid. Naam.
wanaolingania Uislamu katika ukafiri kwenda katika ukafiri.
Kwenda katika ukafiri. Naam.
Tuseme hii ni slogani yao, yani
Hiyo ndio slogan yao. Kwa sababu ili wapate usheria kuwapiga vita Waislamu wenzao, Lazima waanze kuwakufurisha. Huu ndo madkhali la katli almuslimina.
Tuseme hata hivi hivi tunavyoona hata wa huku Tanzania vibaraka wao dogo dogo hao, kazi yao kila siku, yani wao dawa yao ni kuradi Waislamu wenzao,
Takfiru almuslimina faqat. Hii mijitu ya bid'a, hii mihizbi, si hii mikhurafi, si hii midagani, ndio kazi yao, ndio kazi yao. Na nitakutolea mfano nafikiri ili tueleweke vizuri. Ukiangalia makundi yote ya kigaidi, Al-Shabaab, si Boko Haram, si Islamic State, si Daesh, Al-Qaida, si vitu gani, yote haya ni makundi ya kigaidi. Hakuna kundi la kisufi hata hili. Makundi yote haya ni ya kiwahabi. Fikra zao wanazozifuata ni za Muhammad bin Abdul Wahhab, ni za Ibn Taymiyyah. Wewe kwa mfano naweza kutolea mfano, wanaongoza Syria sasa hivi ni kina nani?
Ni wale afu yule anaitwa nani yule wa rais wao?
Yule Jaulani.
Jaulani. Jaulani yule ni Mwahabi.
Yule ni bonge la Al-Qaida yule. Ilikuwa ni kiongozi wa Al-Qaida ambaye kwamba alikuwa ni msaidizi wa Abu Bakar al-Baghdadi, kiongozi la Islamic State Al-Qaida.
Afu yule si kibaraka wa Marekani.
Yule ni kibaraka wa Marekani. Angalia shekha wa watu, yule alikuwa ni Al-Qaida, sio alikuwa ni Daesh, sio, yote ni makundi ya kigaidi. Umeona? Alikuwa anapigana na Uislamu Maulana, hakuwahi kupigana na Wakristo tena makafiri afwan. Akasema sisi tunataka tuikomboe Syria ili iwe ni njia ya kwenda kuikomboa Palestina.
Yani target.
Naam, ndio hayo waliokuwa akisema zamani. Lakini baada tu ya Al-Qaida kushika Syria sasa hivi, kitu cha kwanza alianza kutafuta mbinu ataweza vipi kwenda kuhiji kule wapi Amerika. Kwa hivyo akaanza kujikombeleza, Waamerika wakamletea masharti yao, tunataka sharti hili na hili hili, kwa sababu alikuwa katika kundi la wale, alikuwa amewekewa wanted na Washington. Kwa hiyo akakubali masharti yote aliyoambiwa na Washington ili aondoshwe katika ile list ya nini? Wanted. Shekhe, mtu aliwekea si dola milioni 10, shekhe, mtu atakayemleta kwa ujasusi wa Amerika. Leo pap mara moja tu ameondoshwa katika wanted. Nini? Kashakubali masharti yote. Baada ya kukubali masharti, kabidi sasa akaanza kufanya taratibu za kwenda kuhiji wapi? Kuhiji Marekani. Akaenda akahiji Marekani. Tena angalia wa Amerika uone kwamba wanavyowadharau hawa vibaraka. Hakuingia katika ule mlango ambao kwamba wanaingia viongozi, aliingia kwa mlango wa nyuma ambao kwamba wanaingia wafanyakazi wa White House. Alichomfanya Trump ni, uliona ile clip anamweka uturi kwamba umefanya kazi nzuri sana mwanangu. Wewe rais unaweza kwenda kumtembelea rais alafu ukaenda pale akuweke uturi hivi.
Yaani udhalilishaji.
Unajua, si kama mwanafunzi wako hivi amekuja kukusalimia, mashallah mwanangu, ngoja kuna uturi hapa mzuri. Ndio vile sasa.
Heshima hamna.
Hakuna heshima hivi kabisa, anamweka uturi huko.
Tuseme kwamba kitu kikubwa ambacho Waislamu wakifanya ni kufuatilia uhalisia wa hichi kikundi.
Sasa ndio nasema haya magrupu yote niliyotaja hapa ya kigaidi, yote haya yanafuata fikra za Muhammad bin Abdul Wahhab. Sasa angalia historia haya makundi. Iraq, kazi waliokuwa wanaifanya ni kupigana na Waislamu wenzao tu, sunnatan wa Shia. Wewe ukiwa sufi kwa wao ni kafiri, ukiwa Shia ni kafiri. Kazi yao ilikuwa ni hiyo, kuua Waislamu, kujilipua katika misikiti ya Waislamu. Nigeria wanaua Waislamu, wanateka mabinti wa Kiislamu kwamba wale ni mateka, wanaenda wanazini nao, wanawatia mimba. Au hatuyaoni haya? Waloiharibu Somalia ni kina nani?
Wow.
Al-Shabaab ni masufi wale, ni wao wao magaidi wa Kiwahabi. Waloharibu Syria ni kina nani? Wao wao. Wahakadha, miji kadhaa ya Kiislamu.
Tuseme ndio maisha yao.
Hao ndio maisha yao, ndio slogan yao.
Tuseme na ile
Somalia, habibi, ala fikra ilikuwa ni jannatu dunia Sheikh. Jannatu dunia Sheikh. Miaka ya nyuma Saudia waliposhikwa na njaa, Somalia ilikuwa ikitoka misaada Somalia kwenda Saudia Sheikh.
Kusaidia.
Somalia ilikuwa ni kitovu cha ilmu, unajua Afrika Mashariki.
Ilikuwa ni kitovu cha ilmu. Mjukuu wa Faqihu al-Muqaddam anaitwa Said Muhammad Ibnu Alawi bin Ahmad Ibnu Faqih al-Muqaddam alikuja kusoma Somalia. Unajua hii historia? Naam. Hujui Sheikh Ali?
Naam.
Mjukuu wa Faqihu al-Muqaddam aitwa Sahibu al-Amaim, miaka 600 na nyuma iliyopita alikuja kusoma Mogadishu. Haya yapo katika historia Sheikh.
Lakini waliokuja kuiharibu
Mawahabi, Al-Shabaab.
Fikra za mawahabi. Tuseme katika makosa makubwa ni kule kukubali fikra za kiwahabi katika jamii.
Katika makosa makubwa kwanza tuliyofanya sisi Afrika ni kukubali kuzipokea hizi fikra za kiwahabi, ni kukubali kupeleka watoto wetu kwenda kusoma Saudia. Haya ni katika makosa makubwa sana, kwa sababu kabla ya vijana kupelekwa Saudia, huku miji yetu tulikuwa tunaishi Sunna, tulikuwa tunaishi Shia, tunaishi Ibadhi, raha mstarehe, ukheri kabisa. Unaketi hapa, jirani yako ni Muibadhi, hapo jirani yako ni Mshia, hakadha tulikuwa tunaishi, watu wanaoleana, yani hakadha. Msuni aenda kusoma kwa Mshia, Mshia asoma kwa Msuni.
Maisha yalikuwa kawaida.
Maisha yalikuwa ni hivyo, hakuna mambo ya takfir, hakuna watu wazee kupigwa misikitini, hakuna chochote. Lakini baada tu ya vijana kwenda kusoma Saudia, ndo mambo ya takfir, kukufurishana Waislamu wa Afrika Mashariki yakaanza.
Mambo ya bid'a,
mambo ya hao ni mijitu ya bid'a, hao ni watu wa sunna, yakaanza kuwagawanya watu mafungu, hao ni watu wa sunna, hao ni watu wa bid'a. Ndo yakaanza masala ya kuporwa misikiti, ndo yakaanza masala ya wazee kupigwa misikitini, wa hakadha.
Hata hii fikra ya kusema kwamba sisi ni watu wa sunna, hao watu wa bid'a, hii
Kisha mtu unaposema wewe ni mtu wa sunna, jiulize ni sunna gani?
Kwa
sababu kama ni sunna ya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, jamiul madhahib, madhehebu yote yanakubali kwamba as-sunnatu nabawiyya ni masdarun min masadiri tashri'. Lakini Sheikh, katika mustalahi wa sunna jamaa umeuchezea. Kuna as-sunnatu nabawiyya al-mustafawiyya na kuna as-sunnatu al-bashariyya. Sah, Waislamu wote wakubali as-sunnatu al-muhammadiyya, lakini hakuna mtu atakubali as-sunnatu al-bashariyya. Sasa na katika mustalahi huu as-sunnatu al-bashariyya imeingia.
Sasa
tumeelewana? Kwa mfano, sio utasoma katika kitabu Sunna cha Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, kuna babu bughdhi Abi Hanifa. Kitabu kinaitwa Kitabu Sunna, babu bughdhi Abi Hanifa. Kuna alaka gani baina ya sunna na kumchukia Abu Hanifa? Suila Abu Abdillah, yani Ahmad bin Hanbal, hal yujaru rajulu ala bughdhi Abi Hanifa, je, analipwa mtu thawabu kwa kumchukia Abu Hanifa? Qala naam, akasema ndio. Lakini hicho kitabu chaitwa nini? Kitabu Sunna. Wa hakadha na anwani kama hizo. Kwa kama sunna hiyo ndio mnayokusudia, mtabaki nayo wenyewe, lakini as-sunnatu nabawiyya ala ar-ra's wal ain. Kwa hivyo huu masala wa sunna ukirejelea, sio kitabu sunna cha Al-Khallal, kitabu sunna cha Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, sio kitabu sunna cha Barbahari, sio kitabu sunna cha utumbo gani. Mambo ni hayo. Aghlabu yalobebwa katika vitabu hivyo sio as-sunnatu nabawiyya, ni sunnatun bashariya ambayo kwamba inaeneza furqa na bughdhu baina almuslimina.
Tuseme Ustaz Shafi, kitu ambacho bado inakuja ni ile kujitakasa wao waonekane huko kwenye usawasawa, yaani hata kujiita si watu wa sunna, yaani sisi ndio tumetakasika.
Naam, na watumie ile hadithi ambayo kwamba ni batili ya Waislamu kwamba watagawanyika, umma wangu utagawanyika makundi 73, hadithi ambayo kwamba toba ni batil ya kutupa kwenye debe la taka. Wasema hilo kundi moja ambalo kwamba ndio litaingia janna ndio kundi lao, wote finar.
wote
Wakati huko Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala tuzakku anfusakum, msizitakase nafsi zenu. Hii sio tazkiyatun nafsi,
kujiona mtu wa peponi.
Kwa hivyo shekhe, ndio pale tunapoambia kwamba hawa wanakufurisha Waislamu wote, kwa sababu wasema kundi litakaloingia janna ni lao peke yao, kila wasiokuwa katika kundi lao Wanaingia motoni.
wanaingia motoni.
Hiyo maana yake ni
kwamba wao ndio wametakasika, wengine ni makafiri
wote fi dhalal. Naam.
Tuseme Ustaz Shafi, tumalizie darasa letu kwa ufupi kwamba kitu kikubwa ambacho tunachotaka kujifunza, Ni tuwe na tahadhari na fikra za hawa mabwana za mawahabi, kwa sababu kwa darasa lako ni watu ambao wanaokuja kufarakisha Waislamu na wanabeba sura ya Uislamu ambao sio sura halisia,
Naam. Sio halisia, yaani wanabeba sura ya Uislamu ambapo kwamba tunasema ni suratul mushawaha, sura ambayo kwamba iliyochafuliwa.
Na ile kujiona kwamba wao ndo watu wa peponi au wengine
Wao ndo watu wa peponi, wasiokuwa wao ni kufar, wasiokuwa wao ni majitu ya bid'a wama ila dhalik.
lakini hata ile mtu yoyote, hata mtu yoyote ambaye wa kawaida asiweze kwenda kusoma vitabu, lakini akienda akiwauliza wao si ndio wanajiitaga watu wa firqatun naji, yani kikundi kilichookoka, wao si ndio wanajiita watu wa sunna au wengine watu wa bid'a, kwamba hii ni kuonyesha tu kwamba wao wanajitakasa, wako sawa sawa.
Naam, naam, ahlus sunna, naam, ahlul bid'a, naam, naam. Yaani ukijiunga na wao tu tayari washakupa janna. Bwana wewe umekuja katika kundi letu, sisi ndio kundi takatifu, kwa hivyo pepo tayari ushaipata, ukifa sasa hivi ni moja kwa moja katika janna, ushaokoka. Yaani wanabatiza watu,
Yaani ukiingia tu pale wewe mtu
ushabatizwa tayari, ushaingia katika uokofu, umeokoka kama Wakristo. Mtu anaweza kuwa Mkristo lakini akiwa hajaokoka,
akienda kule anaokoka tena
akienda kule si ndio anabatizwa. Kwa hivyo na wao, kwa hivyo unaweza kuwa Muislamu lakini lazima uende kwanza kwao wakakubatize ndio wewe Muislamu wa sawa sawa. Kama hujabatizwa, hujapata ubatizo wa salaf bado, yani jina la Uislamu halitoshi mpaka uwe salaf, yani uende ukabatizwe upate ubatizo wa salaf.
mpaka wa salaf
Ukishaenda kule ukabatizwa, sasa ukishakuwa salaf, ukawa watu wote unaokufurisha baba yako kama sio msalafu, ukasema hili ni jitu la bid'a, ukifa wewe mzee utaenda motoni, wewe mama wewe ndoa yenu haikusihi kwa sababu mlifungishwa na watu wa bid'a.
msalaf. Hata hii mwanzo ilikuwaga ipo, watu wa zamani wanakumbuka hii.
Naam.
Walikuwa wanasema
Kuna watu shekhe walienda Saudia wakarudi, waambia wazee wao inabidi tuwasilimishe bwana. Kaambia na ndoa zenu zile mlivyofungishwa hazijasui, inabidi niwaozeshe upya. Mtoto atakuozesha baba na mama. Kwa maana sasa kama ndoa ya baba na mama haikusihi, maana yake atakuwa itakuwa mwana haramu.
mtoto nje ndoa. Tuseme ni mtihani. Tuseme wale sasa hivi ndio kidogo wanaanza kukhafifisha baadhi ya vitu.
Wanaanza kupunguza kidogo, wanapunguza ukali wa maneno. Lakini uhalisia jamaa waliporudi, ilikuwa mtu akirudi katika familia anataka ibatize familia yake yote.
Sasa tumalizie. Lakini kitu kingine ambacho sisi tunachowahusia pia wale ambao wanaotazama kwamba sisi hatuongei sana na yule aliyopo kule ndani, kwa sababu ulisema yule ni robot yule.
Na unajua shekhe, mimi kila siku ndo manake huwa nasema kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya lugha huwa wanatumia wasema kama ni dharau, lakini huwa ni namna tu ya kuelimisha. Mara nyingine huwa naweza kusema labda siongei na wachimba mitaro. Kuna baadhi ya watu mara nyingine huwa wanafasiri vibaya, ni kama nadharau kazi za watu. Huwa namaanisha naongea na watu wenye professional ya taaluma ya dini. Ushaona, wewe unaweza kawa labda una taaluma, tufanye labda kuchimba mtaro nako ni taaluma. Sawa, una taaluma yako nzuri tu yani ya kuchimba mitaro. Kwa hivyo mimi huwa namaanisha kwamba sizungumzi na watu ambao kwamba hawajabobea katika taaluma za dini. Nazungumza na watu ambao kwamba wenye mrengo wa kielimu na kifikra, ndio huwa tunaozungumza nao. Kwa hivyo wale ambao kwamba wako kule shekhe, huna namna ya kuwaelimisha, kwa sababu wao kwanza wamejengwa kwamba kila asiyekuwa shekhe wao anachokiongea ni batil, hata akiwa nani. Na shekhe wao hata kama akiongea utumbo ndo sawa.
Hata atasema nini? Ndio sawa sawa.
Ehe. Kwa hivyo wamejengwa hivyo.
Yaani hiyo tayari umeshawekewa hiyo.
Yaani ndo kitu unachoonyeshwa kuanzia mwanzo kwamba ukimwona msufi anaongea ujue ni utumbo tu.
Simuelewi.
Yaani hata kama unamuelewa jifanye humuelewi. Sema, mbona hatukuelewi wewe?
Unasema nini?
Unaongea nini? Si kama Quraysh alivyokuwa anamwambia Mtume, mbona hueleweki wewe unabobwaja tu? Au vipi? Au umepagawa nini tukupeleke ukatibiwe? Ndo jamaa hivyo. Kwa hivyo wanajengwa kwamba asiyekuwa salaf, hata kama akiwa ni msufi, akiwa nani, kila atakachokiongea hata kama kinaeleweka vipi, nyewe jifanyeni hamukielewi.
Hata ukuta kabisa ushahidi huu hapa.
Huu hapa
Hawezi kuelewa kabisa.
ituhumu akili yako, sema akili yangu hapa haijaelewa, itakuwa kuna maana nyingine.
Na vile sasa ukaenda pale kwa shehe wako ukaeleweshwa, akuwekea anavyotaka yeye.
Naam.
Du.
Akuframe sasa namna ya kufikiri na namna ya kukielewa kile kitu.
Kiria. Hata kama
Usitoke katika ile frame.
Inna lillahi.
Na
Ni msiba.
Msiba kabira.
Lakini inshallah kwa wale ambao wanaotufuatilia hawajaingia huko, wanawasa kwenda kufuatilia na wakajua, ili tusije tukaonekana kwamba tunasingizia, lakini kwa sababu hatuna manufaa na hivyo vitu labda.
Sasa mathalan mimi hapa na ugomvi gani na Muhammad bin Abdul Wahhab mathalan kibinafsi, na ugomvi gani na kikundi chake, chama chake? Kwa sababu sina manufaa na chama cha kisalaf wala sina madhara nacho.
Ila
kwa hivyo nikisingizie hiki chama ili iweje, Nipate nini?
upate nini?
Isipokuwa in uridu illa alislaha mastata'tu, nachotaka ni kufanya islahi kiasi niwezacho. Lakini wa ila hatuna ugomvi shakhsia na hawa mabwana. Sawa? Naam.
Tuseme mpaka hapa tukome, ndugu mtazamaji, tutaendelea na halka zingine, na pia na wewe unaweza kwenda kurudi katika vitabu na kufuatilia katika mambo ambayo tunayoongea. Usije ukatosheka tu kwamba namsikia Ustadh Shafi hapa anaongea alafu kanani vizuri, na ukajiridhishe ili uweze kuelewa na uweze.